Naam, ni matumaini yangu hujambo mtazamaji, ikiwa ni tarehe ya 30 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2025, siku moja tu mara baada ya katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, hapa namzungumzia CPA Amos Gabriel Makalla kutangaza majina ya watiania ambao waliteuliwa kuja sasa kuomba ridhaa kwa wananchi ili waweze kupata ridhaa hiyo ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2025. Karibu sana katika kipindi hiki cha Ongea Nasi, kipindi ambacho kina maudhui ya kuzungumzia masuala mtambuka, kwa maana masuala ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Lakini hasa katika wakati huu ambao tunatarajia kuelekea katika uchaguzi, utapata fursa kubwa kwelikweli ya kusikiliza hapa sera mbalimbali, sera kutoka kwa wagombea mbalimbali, lakini pia matamanio yao ni yapi, historia zao. Yote haya utapata kuyasikiliza kwenye kipindi hiki cha Ongea Nasi, hususan sana wakati huu ambao tunatarajia kuelekea katika uchaguzi mkuu ifikapo Oktoba mwaka huu 2025. Mimi nikukaribishe sana katika kipindi hiki, na leo hii safari yetu ya kwanza kabisa na ni mara ya kwanza kabisa kipindi hiki unakipata, tumetembelea katika jimbo la Kwimba. Hapa nakutana na CPA John Mihayo Cheyo ambaye ni mtiania na jina lake limerudi kwa mujibu wa katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo CPA Amos Gabriel Makalla. Siku ya jana tuliona ametangaza majina yale na jina lake ilikuwepo katika jimbo hili. Mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba yalirudi majina takriban matano, na hapa ilikuwepo la kwanza kabisa la mheshimiwa hapa CPA John Mihayo Cheyo, lakini pia jina la Cosmas Mtesigwe Bulala, lakini Emmanuel Daudi Tayari, Daktari David Mayala Mulongo, lakini pia na Joel Michael Mayunga. Hawa wote walipata ridhaa sasa kutoka kwenye ile kamati kuu, wakarudishwa sasa ili waweze kuchuana vikali sasa kuomba ridhaa kutoka kwa wajumbe. Yote kwa yote ni kwamba tunachosubiri sasa ni ridhaa ya wajumbe sasa kumpitisha nani. Hapa tunatamani sasa kuzungumza machache na CPA John Mihayo Cheyo atueleze kwa ufupi sana historia yake na namna ambavyo ameona ni vema sasa akaingia katika kinyang'anyiro hiki cha kugombea nafasi hii ya ubunge. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Kwanza kabisa pengine mtazamaji anayekutazama hivi sasa natamani kukufahamu majina yako, wewe ni nani kwa ufupi sana ili aweze kukufahamu vizuri.
Labda majina yangu, tukianza na hilo, naitwa John Mihayo Cheyo. Mimi ni mzaliwa wa jimbo la Kwimba, ambavyo kama ulivyosema kwamba mwaka huu nimetia nia kwa ajili ya kuomba ridhaa ya wananchi wa Kwimba kwa ajili ya kulitumikia jimbo hili katika nafasi ya ubunge. Jimbo la wilaya ya Kwimba ina majimbo mawili, ina jimbo la Sumve na ina jimbo la Kwimba. Mimi nimetia nia kwenye jimbo la Kwimba.
Okay.
Na labda tu historia yangu kwa ufupi, mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Kwimba katika jimbo la Kwimba, kata moja inaitwa ya Bupamwa na kijiji cha Kiliwi. Ni kabla ya kuomba ridhaa hii, mimi nimekuwa nikifanya kazi ofisi ya Rais TAMISEMI kama mkurugenzi wa sera na mipango.
Okay.
Na ofisi ya Rais TAMISEMI nilijiunga mwaka 2017 Januari, nikitokea Wizara ya Fedha. Labda mambo ya Wizara ya Fedha nitayazungumza baadaye. Kwa hiyo katika ofisi ya Rais TAMISEMI na kama mkurugenzi wa sera na mipango, mimi kazi yangu kubwa kabisa ambayo nilikuwa nafanya ni kusimamia masuala ya kisera ya ofisi yetu. Sasa ofisi ya Rais TAMISEMI ni kubwa, manake unazungumzia ofisi ya Rais TAMISEMI makao makuu, lakini pia unazungumzia mikoa yote ambayo iko 26, lakini pia unazungumzia wilaya ambazo ziko 139, lakini pia unazungumzia tarafa ambazo ziko 570, Unazungumzia halmashauri ambazo ziko 184, na ukirudi huko chini kuna kata ambazo ziko chini ya hapo.
Okay.
Tuna kata 3596, lakini tuna vijiji 12,233, lakini tuna mitaa 64,264, na hiyo nimesema ni vitongoji. Vitongoji ndio viko 64,264 na mitaa iko 4,267.
Okay.
Kwa hiyo ukisikia TAMISEMI maana yake ndio katika upana huu. Na makao makuu ya ofisi ya Rais TAMISEMI kuna taasisi ambazo ziko saba. Tuna TARURA ambayo inashughulikia barabara za vijijini na mijini, lakini tuna wakala wa mabasi yaendayo kasi ambayo iko Dar es Salaam, lakini tuna bodi ya mikopo ya serikali za mitaa, lakini pia tuna chuo cha serikali za mitaa ambacho kiko Hombolo.
Jijini. Yeah.
Hizi ni taasisi ambazo ziko chini ya wizara ya ofisi ya Rais TAMISEMI.
Okay.
Usisahau soko la Kariakoo kama unavyolifahamu, lakini pia kuna taasisi ya elimu Kibaha. Hizo ndio kwa ujumla, huo ndio ukubwa wa ofisi ya Rais TAMISEMI.
Okay.
Kwa hiyo kazi yangu nimesema ni sera, lakini pia masuala ya kusimamia mipango na miradi ya eneo lote hilo nimesimamia kwa miaka hiyo tangu 2017 mpaka sasa, baada ya kuomba kwamba nimeomba ruhusa ya likizo bila malipo ili nije angalau huku upande mwingine nione namna ya kuwasaidia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo na masuala ya kibajeti. Kwa hiyo unapozungumza mipango, sera, mipango pamoja na masuala ya kibajeti katika maeneo yote hayo, mimi ndio nilikuwa msimamizi mkuu, na katika kipindi hicho nimekuwa mbobezi mkubwa sana katika eneo hilo.
Kibajeti. Okay. Okay. Tutaendelea hapo. Natamani kufahamu pia kwa maana ya swala zima la elimu, tangu umeanza masuala ya elimu mpaka unafikia labda pengine familia yako kwa ujumla wake.
Yeah, ukienda kwenye masuala ya elimu kama ulivyotaja hilo jina kwamba CPA John Mihayo Cheyo.
Che.
CPA ni kiwango cha taaluma kile cha juu kabisa katika masuala ya uhasibu na ukaguzi.
Okay. Okay.
Lakini pia nimefanya digrii ya kwanza ya uhasibu katika chuo cha usimamizi wa fedha, lakini pia nimefanya shahada ya baada ya hapo tunaita postgraduate ya usimamizi wa fedha, na baada ya hapo nimekuwa kazini, na hivyo vyote sikuvisoma nikiwa nje ya kazi, kwa nimekuwa nikisoma na huku wakati mwingine naendelea na kazi zinaendelea.
Kazi zinaendelea Okay.
Na labda nitoke hapo, nimezungumzia habari ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kabla ya kuja ofisi ya Rais TAMISEMI, nimefanya kazi Wizara ya Fedha kuanzia mwaka 97 Januari mpaka 2017.
Okay.
Nimepanda katika ngazi mbalimbali, lakini ngazi ya mwisho ambayo nilimalizia Wizara ya Fedha nilikuwa kamishna wa bajeti ya serikali kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2017. Lakini pia kabla ya hapo nimekuwa kamishna msaidizi wa bajeti kuanzia mwaka 2005 mpaka 2013.
Okay.
Kamishna wa bajeti anasimamia masuala ya bajeti ya serikali nzima,
Okay.
kufanya maandalizi ya bajeti, kupeleka bungeni kwa ajili ya kuidhinishwa na bunge, lakini pia pamoja na kusimamia utekelezaji. Kwa hiyo unapozungumzia hapo sasa, maanake unasimamia sasa katika wizara zote na taasisi zote, lakini pia Na hii niliyoisema huku mwishoni ya ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na vile vikorombwezo vyake vyote unasimamia kwa ujumla.
Okay.
Yale maeneo mimi yamenipa ubobezi mkubwa sana wa kutegemewa.
Okay. Okay.
Na mwaka huu nikasema sasa, na sio mwaka huu tu, wananchi wa Kwimba wamekuwa wakiniambia siku nyingi kwamba baba, kwa nini sasa usije pia ukagombea ubunge utusaidie, utusaidie huku?
Okay.
Na mimi nilikuwa nikisita sita. Mwaka huu nikasema basi kilio cha wananchi wa Kwimba ambacho wamekuwa nacho kwa muda mrefu, basi ngoja nikipeleke ili waondoe kiu yao.
Okay.
Na kitu ambacho nimekiona ambacho mimi naweza nikawasaidia ni kusukuma gurudumu la maendeleo la wilaya ya Kwimba, lakini nikishirikiana na chama pamoja na serikali, kwa sababu mimi tu kama mimi siwezi kufanya hiyo, lakini kwa sababu nafahamu masuala ya miradi, masuala ya mipango, masuala ya kibajeti, niliona ninaweza nikawasaidia vizuri sana.
Okay. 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 Ni mbobezi wa miaka mingi kwelikweli kwenye kwa maana ya kufanya kazi serikalini. Bila shaka kuna vitu unavifahamu na kuna namna ambavyo umeona kabisa Kwimba inakuhitaji kwenye engo fulani. Umezungumza hapa habari za miradi na nini, kipi ambacho leo hii ambaye anakutazama hivi sasa anatamani kufahamu kipi ambacho unakilenga zaidi ukipata ridhaa hii ya kugombea kama mgombea kama mbunge sasa katika jimbo hili la Kwimba, kipi ambacho umekilenga zaidi kwenye jimbo hili?
Nikipata ridhaa hii, kwanza kitu ambacho nilikuwa na kilenga, ambacho niliona mtu ambaye yuko katika madaraka hayo kwa kipindi cha miaka 15 kulikuwa na mapungufu, hicho ndio nilikuwa na kilenga sana.
Okay.
Cha kwanza, ukizungumza na wananchi wa Kwimba, ukaenda kijiji kwa kijiji, ukawauliza habari ya ushirikishwaji wa masuala yao ambao wanayahitaji au utatuzi wa changamoto yao, aliyekuwa kwenye kiti hicho alikuwa hakitendei haki hicho kitu. Kwa sababu pia lazima uelewe kwamba huwezi kuwaletea watu maendeleo bila ya kuwashirikisha, kwa sababu usipowashirikisha unaweza ukawaletea kitu ambacho wao hawakihitaji.
Okay. Hawakihitaji.
Kwa hiyo kaa na wananchi, zungumza nao, sikiliza mahitaji yao. Na pia kwa sababu vijiji ni vingi, unaweza ukakuta kwamba mahitaji ya kijiji hiki na kijiji kile hayafanani. Lakini hili utalitambuaje? Utalitambua tu kwa kukaa nao, kwa kuwashirikisha.
Okay.
Na hayo sasa utakapotambua na kuwashirikisha, utayapeleka sasa katika serikali, ili kusudi serikali iweze kukusikiliza na kuwaletea. Na forum ya kuleta maendeleo ni bunge, kwa sababu wewe sasa kama mwakilishi wa wananchi utapeleka kile kilio bungeni.
Okay.
Jamani, watu wa Kwimba, wananchi wa Tanzania kama wengine wana kilio 1, 2, 3, 4, tusaidieni kusudi tutatue changamoto. Na ninachofurahi ni kwamba Mheshimiwa Rais, kazi ambayo ameifanya ya kutafuta hela kwa bidii kwa ajili ya serikali hii yote na kwa ajili ya wananchi wetu ili wawe na maisha bora na kuendelea na kuondoa changamoto zao ni kubwa sana. Sasa inahitaji mbunge makini, mbunge mbobevu wa kusaidiana sasa kufanya integration na ile kazi ambayo anaifanya rais.
Okay.
Rais, hizo hela ambazo umezitafuta, huku hatuna barabara, huku hatuna maji, huku kilimo hakiendi vizuri, huku watoto bado wanaenda umbali mrefu, kwenye afya bado hatuna zahanati.
Mrefu shuleni ya. Okay.
Kwenye sera za elimu na sera za afya tunatakiwa kwamba kila kijiji kiwe na zahanati, lakini kila kata iwe na kituo cha afya.
Okay.
Lakini ukiangalia kwamba hivyo vitu unaona kama bado havijafikiwa.
Havijakamilika.
Lakini hii ni safari ndefu.
Okay.
Lakini kweli ukiwa mbunge ambaye kweli umedhamiria kuwatumikia wananchi, maendeleo yanapatikana.
Naam, ni CPA John Mihayo Cheyo, mmoja wa watiania ambao majina yao yaliweza kurejeshwa katika jimbo hili la Kwimba, na hapa sasa ni ridhaa sasa kutoka kwa wajumbe kulipitisha jina moja tu ili aweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2025. Mimi ni Elia Jackson Lupembe, tunaendelea kuzungumza hapa na CPA John Cheyo kuhusiana na masuala mazima sasa ya kisiasa, hususan sana wakati huu ambapo tunaona ridhaa kwa wajumbe sasa kuweza kuwapitisha majina yao. Amezungumza mengi hapa tangu ameanza, lakini wakati huu tupate matangazo kwa ufupi sana, alafu tutarejea hapa kuendelea na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Naam, Mheshimiwa, tumeona hapa majina takribani matano yamerejeshwa kwenye jimbo hili la Kwimba. Unadhani kwamba ni wakati sahihi sana wa wewe sasa kuingia katika kinyang'anyiro hichi, na kwa nini mtu asimchague mtu mwingine yoyote yule akakuchagua wewe CPA John Mihayo Cheyo?
Ya, asante sana mwandishi wa habari. Kwanza kwa ubobezi ule ambao nimeuelezea wa kukaa katika hizi taasisi mbili muhimu kabisa katika serikali yetu na nikafanya vizuri, nafikiri ni wakati muhimu sasa kwa Wanakwimba kunipa ridhaa hii ili niwasaidie.
Okay.
Ni tulitia nia watu 22, ni wengi, lakini chama kimerudisha majina matano. Ubobezi nilionao kwa kuangalia na wale wengine ambao tuko pamoja, naona hakuna ambaye anaufikia.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuliangalia hilo tu, ninaona bidhaa ya kupeperusha bendera kwa wananchi wa Kwimba. Na wananchi wa Kwimba sasa nimewaona wanapima sana kwamba nani anaweza akawasaidia, nani anaweza akawasaidia. Ninaamini kabisa mtu ambaye atawasaidia, sijui kama wataenda nje ya jina hili la John Mihayo Cheyo.
Okay. Ubobevu huu ambao wewe unao kwa hivi sasa ni kwa namna gani mwananchi anayekutazama hivi sasa aweze kufahamu ni kwa namna gani unaweza ukasukuma zaidi maendeleo kwa upande wako na si kwa mtu mwingine?
Kitu ambacho naweza nikasukuma zaidi, kwa mfano,
Kwa kutumia huu ubobevu ambao unaozungumza.
kwa kutumia huu ubobezi.
Yes.
Ubobezi huu unaenda na hii taaluma nilionayo.
Okay.
Kwanza mimi nitahakikisha zile fedha ambazo anazitafuta Mheshimiwa Rais zinapokuja jimboni, mimi nitahakikisha nasimamia ili ziende zikafanye ile kazi iliyokusudiwa.
Okay.
Hiyo ndio namba moja, kwa sababu wakati mwingine wananchi hawapati maendeleo kwa sababu tu ya kukosa usimamizi, kwamba hela zimekuja hazina msimamizi, au zinaenda kufanya ile kazi ambayo haina ubora unaotakiwa.
Okay. Hazina msimamizi. Okay.
Nitahakikisha kwamba kile kinachopatikana kinaenda kufanya kazi iliyokusudiwa, na wananchi wakiona kilichokusudiwa kimefanyika vizuri, watayaona maendeleo ya eneo lao, watayaona maendeleo.
Okay. Okay.
Lakini pia ubobezi wangu ambao ninao, tunao wadau wa maendeleo mbalimbali ambao tunaweza tukawashirikisha wakaja kuisaidia jimbo la Kwimba kwa ajili ya kusukuma mbele maendeleo haya.
Okay.
Hilo nalo itakuwa ni chagizo kubwa sana kwenye ubobezi wangu na kwa ajili ya kuleta maendeleo ya watu wetu.
Okay, jamii kwa sasa ina mtazamo mwingine kabisa, inaangalia zaidi vijana, lakini kwa umri wako naona ni tofauti kabisa na pengine matarajio ya wananchi wengi sana. Unawaaminisha kwa namna gani hawa wananchi ambao unataka sasa kuwaongoza kama mbunge kwamba wakukubali wewe licha ya kwamba si katika kundi lile ambalo wamekuwa wamelifikiria kwa muda mrefu?
Mheshimiwa Rais, kama ulivyomsikia juzi wakati wanatangaza majina yaliyo ambayo yatakuja kwa ajili ya kupigiwa kura ya maoni, alizungumza pia habari ya kwamba vijana atawachukua wa kutosha.
Okay.
Lakini Mheshimiwa Rais hakuwa na maana kwamba atawachukua tu vijana hata kama hawana sifa. Atawachukua vijana wenye sifa.
Okay.
Lakini hakuna mahali ambapo utakuta kazi inafanywa vizuri bila kuwa na watu ambao wanaweza pia wakawaongoza vijana.
Okay.
Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba wananchi wa Kwimba,
Mheshimiwa, umeiona Kwimba kwa muda mrefu, lakini mtazamo wako ni upi kwa Kwimba ijayo? Unaiona wapi Kwimba ijayo mara baada ya wewe sasa kugombea katika nafasi hii ya ubunge?
ni kweli nimeiona Kwimba kwa muda mrefu na nikatamani sasa nije niwasaidie wananchi wa Kwimba kwa ajili ya kusukuma mbele maendeleo. Nimetengeneza mpango wangu mkakati ambao utasaidia katika kutekeleza ilani ya chama, na katika mpango huu mkakati nimekuja na kauli mbiu ambayo inasema kuleta kasi ya maendeleo jimbo la Kwimba mwaka 2025 2030.
Okay. Okay.
Hii kauli mbiu na ule mpango mkakati ambao nimeutengeneza ni wa kuifanya Kwimba tuione Kwimba mpya.
Okay.
Kwanza nimezungumza kuleta kasi ya nini? Ya maendeleo.
Ya maendeleo.
Yaani sasa hatutatembea, tutakimbia kuleta maendeleo.
Okay. Tutakimbia. Okay.
Kwa hiyo ninaiona Kwimba katika maono yangu ambayo imenifanya nije nigombee jimbo la Kwimba. Ninaiona Kwimba ikiwa Kwimba nyingine katika sekta zote, katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, katika sekta ya miundombinu ya barabara, katika sekta ya maji, katika sekta ya umeme, katika sekta ya kushughulika na vijana.
Okay. Okay.
Nimesema sasa hivi kazi ni ngumu, lakini tufanye nini kwa ajili ya vijana? Kwa ninaiona Kwimba mpya katika mtizamo wa maono ambayo mimi ninayo, lakini pia na mpango mkakati ambao ninao, lakini pia na hii kauli mbiu ambayo nimeisema hapa sasa hivi.
Okay.
Na hii kauli mbiu ninaenda ninawaambia wananchi, na huo mpango mkakati ninaenda ninawaambia wananchi, mimi mkinipa ridhaa haya yatatokea, na mimi ndani ya moyo wangu thabiti kabisa ni kwamba wakinipa hiyo ridhaa nitaenda kuyafanya.
Okay. Okay, una lipi la kuwaambia sasa wajumbe ambao wana ridhaa ya kwanza kabisa kukupitisha?
Kwa hiyo sasa nikiwageukia wajumbe ili niwaambie ambacho ninatamani, ninawaomba wajumbe wasifanye makosa wakati wa kupiga kura ndani ya box la kura ya maoni, wamchague CPA John Mihayo Cheyo ili haya ambayo amewaeleza katika mikutano yote.
Okay.
Jimbo la Kwimba lina kata 15. Kwa hiyo tutaenda kwenye kata zote 15 nikiwaaminisha haya.
Okay.
Kwa hiyo ninawaomba wasikosee,
Okay.
watiki kwenye jina la John Mihayo Cheyo tarehe 4 mwezi wa 8 2025.
Zungumza hapa kwamba una ubobezi kwenye masuala yale ya miradi. Umezungumza hapa miradi, pengine katika jimbo la Kwimba Kwa mtazamo wako wa muda mrefu sana na ubobezi wako kama ambavyo umezungumza, vijana wamekuwa na changamoto ya kupata ajira kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa haraka haraka, pengine kuna namna ambavyo umefikiri miradi ambayo inaweza ikawasaidia vijana katika jimbo hili la Kwimba mara baada ya wewe sasa kuingia kama mbunge sasa?
Umezungumza habari ya swala la ajira. Labda nikurudishe tu nyuma kidogo. Wakati mwingine watu wanaweza kafikiri kwamba ajira labda ni kuajiriwa uende ofisini. Nafikiri tunahitaji kuwa sasa na mtizamo tofauti.
Okay.
Miradi sio masuala ya ofisini. Kwa mfano, tunaanzisha mradi wa kilimo, tunaanzisha mradi wa umwagiliaji. Hayo ni maeneo ambayo tutawashawishi sana vijana waingie kwenye maeneo hayo.
Okay.
Wakianzisha hiyo miradi na tukiona wadau wa maendeleo wataona, na kilimo nafikiri ndio sehemu kubwa sana cha Watanzania ambao wanaweza wakaingia na kujipatia riziki. Kwa hiyo tutawaelekeza vijana waingie kwenye maeneo ambayo wanaweza wakajiajiri.
Okay.
Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ambayo tutafanya ni kuwasaidia kusudi waweze kutake off katika maeneo ya kujiajiri.
Naam, ni CPA John Mihayo Cheyo akiendelea kujibu maswali kadha wa kadha kwenye kipindi hiki cha Ongea Nasi kupitia News Update Media. Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia hapa, ikiwa ni mmoja kati ya wale watano ambao wamerejeshwa katika jimbo hili la Kwimba. Naendelea kupiga naye story mbili tatu hapa kumaliza kipindi chetu vizuri kabisa ili uweze kumfahamu kwa ukubwa wake kabisa. Mheshimiwa, umefanya maamuzi ya kuingia katika kinyang'anyiro hiki.
Yeah.
Ni moyo wa pekee sana kuamua hivi, maana si kitu rahisi, lakini mpo watano hapa.
Yeah. Ndio.
Tumeona hata mmeanza mlikuwa watu 20 na kitu kama ambavyo umezungumza hapa, wengine wametolewa na mmebaki nyinyi watano.
Ndio.
Lolote linaweza likatokea endapo jina lako halitaridhiwa sasa na hawa wajumbe,
Sawa kabisa. Yeah.
wewe utafanya nini?
Yeah, umeuliza swali zuri sana. Unajua katika kila eneo kuna ushindani. Ukiogopa ushindani, basi huwezi kutimiza maono yako. Kwa hiyo ukiwa na maono, lazima uyasimamie maono kusudi yaweze kutimia. Ukiogopa kwamba ukishindwa utafanya nini? Nimezungumza hapa kwamba ule ubobezi wangu ambao nimeupata katika serikali hii utanisaidia kufanya shughuli zingine nyingi za kuendesha maisha, lakini sio kuendesha tu maisha yangu, na kuwasaidia wengine ambao naona wanaweza wakapitia kwenye mikono yangu kwa ajili ya kujiajiri.
Okay.
Lakini sio hivyo tu, kupitia miradi hiyo ambayo nitakuwa nikiifanya, hata wananchi wa Kwimba tena watafaidika katika miradi.
Okay.
Kwa hiyo sina shaka kwamba jina langu wasipolipitisha, yani nisipopata ridhaa ya kula, kwamba nitababaika.
Okay.
Hapana, bila shaka.
Uteuzi wa haya majina ambayo yamepitishwa kwako, mchakato mzima umeutazamaje?
Chama kimefanya kazi yake, na ninavyowasikia sasa watu hata wenzangu ambao walikuwa wametia nia. Kwanza chama kilibadilisha kanuni. Mwanzoni ilikuwa kwamba yanachaguliwa majina matatu, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi naamini alikaa na wenzake wakashauriana kulingana na wingi wa watu waliokuwa wameomba katika majimbo yote Tanzania, wakarekebisha katiba, wakasema basi nafikiri tuongeze wigo kulingana na jinsi watakavyoona inafaa.
Matatu.
Na kweli wamebadilisha kanuni za katiba na ikawaruhusu sasa badala ya majina matatu, ukisoma ule mkeka kuna sehemu wamechukua majina mpaka 8, wamechukua 7, 6, kwa maana ya kwamba Watoe wigo wa kutosha kwa watu wenye sifa kwa ajili sasa ya kupeleka hao watu wenye sifa kwa wajumbe ili waweze kwenda kupiga kura.
Naona 8, 7, 6. Ni rahisi kiasi gani, lakini pia ni ngumu kiasi gani kwa majina kurudi zaidi ya matatu kwa upande wako ambavyo unafikiri?
Kwa upande ambao nafikiri, kwa mfano yangerudi majina matatu, inawezekana kuna watu wenye sifa nzuri kabisa unakuwa umewanyima nini? Umewanyima nafasi. Lakini ukitoa wigo, manake wale ambao ungewanyima nafasi wanapata nafasi.
Wanapata nafasi. Okay, kwenye mchakato huku sasa mara huku kwa wajumbe sasa ni ngumu kiasi gani kuwa watu wengi au wachache zaidi?
Huku sasa kitu kikubwa au kizuri ambacho tunakiona, kwa mfano sisi jimbo la Kwimba leo katika taratibu zile za chama na katika ratiba ya chama tumeanza kuzungushwa kwa utaratibu wa chama. Chama kimetafuta magari, wanatupeleka kila kata. Kule kwenye kata tunaenda kujitambulisha, tunaenda kusema sera zetu kwamba hawa watu wakikuchagua utawafanyia nini na kuomba kula.
Okay.
Kwa hiyo sasa kila mmoja anazungumza namna gani atawatumikia wananchi wa jimbo lake.
Okay.
Kwa hiyo nina imani hiyo ni nafasi nzuri sana pia ya kuwafanya wajumbe waweze kusikiliza na waweze kuchagua kati ya watu wale walioletewa. Jamani, hivi hapa ni nani ambaye tunaona kwamba anaweza kutufaa? Kwa hiyo wamepewa nafasi nzuri kabisa, na nina imani siku ya tarehe 4 wataenda kufanya kazi nzuri kabisa kwenye sanduku la maoni.
Okay. Kwa ujumla wake siasa za Tanzania kwa mwaka huu 2025, uchaguzi wa mwaka huu 2025 ukilinganisha na chaguzi zingine, una utazamaji uchaguzi wa mwaka huu?
Uchaguzi wa mwaka huu naona kama una hamasa sana, kwa sababu ndio maana chama kiliposogeza muda wa kutoa majina zaidi, msemaji wa chama alisema tumeona tupate muda wa kutosha kwa ajili ya uchambuzi zaidi, kwa sababu watu ambao wameomba ni wengi sana. Madiwani nasikia wameomba karibu zaidi ya 10,000 ambao wameomba nafasi ya kupewa ridhaa. Kwa hiyo ule muda pia uliwapa nafasi nzuri zaidi ya kuupitia ule mchakato na kukamilisha na kuwaleta watu wenye sifa.
Okay.
Na ninaona kama kwa sababu watu walioletwa wapo wabunge ambao walikuwa wanaendelea, lakini wapo watu wapya ambao ndio wameomba kama kila sisi wapo, lakini pia wabunge ambao walikuwa wanaendelea wengine hawamo kwenye mchakato.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nina imani kabisa ile kamati ya Mheshimiwa Rais ambayo ilifanya hii kazi imefanya kwa umakini mkubwa.
Una neno lipi kwa wale wote ambao hawatapitishwa tena, kwa maana ya wale kwanza waliokatwa kwa awamu ya kwanza, lakini pia watakaoachwa na wajumbe kwa hivi sasa, una lipi la kuwaambia?
Okay, labda nirekebishe kile Kiswahili cha kusema waliokatwa. Nafikiri sio Kiswahili rafiki.
Ndio.
Tuseme kwamba katika uchambuzi ule wale walioachwa, mimi na imani kabisa kwamba kila mmoja ameridhika.
Okay.
Kama kwenye watu 6, 7, 8 haumo, bila imani kabisa kwamba chama kimefanya kazi yake vizuri kabisa.
Okay.
Ndio maana sisikii manunguniko, isipokuwa tu tension iliyokuwepo, ule usubiriaji wa majina, huo ndio niliona kwamba kuna tension kubwa.
Wa majina. Okay.
Lakini baada ya majina kutolewa, naona kila na sehemu nyingi sana majina yamefanya nini, yameongezwa.
Okay.
Mimi na imani kabisa kwamba chama kimetenda haki, na sasa hivi mimi leo nimeona tumezunguka katika kata hizi, kata tatu, chama kimetuzungusha, mnajitambulisha, unasema sera yako, unasema utawafanyia nini, halafu unaomba.
Okay. Tatu.
Na tulikuwa kwenye gari moja tunapiga story, kila mtu ana imani kabisa na ana furaha kwamba mchakato unaenda vizuri.
Okay. Okay.
Mimi nafikiri nikisifu chama kwa kazi ambayo wamefanya. Lakini pia jamani, katika mchakato wowote wote hamwezi kuvuka.
Okay.
Hata kwenye ligi ya mpira si timu zinakuwa nyingi, lakini anakuwepo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Okay.
Kwa hiyo tuna imani hata huku itakuwa hivyo hivyo.
Mwisho kabisa tunatamani kufahamu kwa nini wananchi wawachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi na si wa vyama vingine vya kisiasa.
Uchaguzi wetu sisi tuliingia kwenye vyama vingi kuanzia mwaka 1992 tulipokubali kwamba serikali yetu au nchi yetu iwe ya vyama vingi. Manake kuna wagombea kutoka kwenye vyama mbalimbali. Kuna vyama vya upinzani na chama kinachotawala. Sasa vyama vipo vingi, kwa hiyo kila chama kina mchakato wake wa kuwapata wabunge ambao, kwa mfano Kwimba, kuna mchakato wa vyama vingine ambavyo vina watu ambao watakuja kugombea jimbo la Kwimba. Kwa hiyo wana mchakato wao. Ndio maana hata huu wa Chama cha Mapinduzi ni mchakato ndani ya chama.
Chama.
Leo hapa yameletwa majina matano katika jimbo la Kwimba, ambapo pia CPA John Mihayo Cheyo akiwa ndani yake. Baada ya mchakato wa chama tutapata jina moja litakaloteuliwa ambalo sasa litaenda kuungana na wale wagombea wa vyama vingine ambao wameteuliwa kwa utaratibu wa vyama vyao.
Moja. Okay.
Majina hayo sasa ndio yataenda kupigiwa kura na wananchi sasa watachagua. Tutafanya kampeni, wananchi mwishoni watasema katika jimbo letu tunamtaka huyu, kutokana na sera zake alizotueleza, kutokana na namna ambavyo atafanya.
Okay.
Lakini pia wananchi pia wanaweza kuangalia pia kutokana na uzoefu wake ambao wameufanya katika serikali na katika maeneo mengine.
Okay. Kwa sekunde chache, kwa nini CCM na si vyama vingine vyote?
Kwa nini
CCM na si vyama vingine. Kwa nini watu wawachague watu wa CCM na si chama kingine?
Kwa nini watu wachague watu wa CCM na si vyama vingine? Kwanza wanaangalia hiki chama kimefanya kazi gani kwa wananchi.
Okay.
Kwa hiyo watakuwa na vigezo vya kuangalia, lakini kigezo kimojawapo ambacho watakiangalia, mojawapo kikubwa kabisa, chama hiki kimeilea nchi hii katika amani.
Okay.
Na hakuna mtu ambaye anataka kuingia labda kwenye machafuko. Alafu watu tuna uzoefu, unajua huwa hatupendi kuingiza kitu kipya. Yaani mara mia unaona kwamba uendi na kitu kile ulichofanya nini, ulichokizoea, kwa sababu unajua namna ambavyo kinakupeleka, unajua namna ambavyo kinakuhudumia. Hilo ni moja.
Okay.
Lakini la pili ni jambo lisilopingika. Kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia kutekeleza ilani mbalimbali, maisha ya watu yamebadilika.
Okay.
Na wanaona kabisa maendeleo ambayo wameyapata wakilinganisha na miaka mingi iliyopita. Hilo ni jambo la pili ambalo nalo ni la muhimu sana.
Okay. Nikushukuru sana. Asante sana kwa muda wako. Nakushukuru sana kwa kila kitu ambacho tumekifanya hapa, lakini pia nikutakie sasa wakati mzuri wa kuenda kuelekea kwenye mchakato huu wa kuomba ridhaa sasa kwa wajumbe ili uweze kuteuliwa sasa na kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi hii ya ubunge.
Nikushukuru sana mtangazaji.
Karibu sana.
Asante sana.
Ni CPA John Mihayo Cheyo ambaye tulikuwa naye hapa katika kipindi hiki cha Ongea Nasi, na kama ambavyo umemsikiliza hapa mtazamaji, amezungumza mengi kwelikweli, lakini hasa kabisa katika mchakato mzima wa kuteua watiania, lakini pia na mchakato ambao unaendelea hivi sasa wa kuomba ridhaa kwa wajumbe ili kupata mtu mmoja ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuelekea katika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2025. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki Leo hii ni mara ya kwanza kabisa unapata kukisikia, lakini tunakisogeza mbele yako. Lakini ni nafasi hii kwa wabunge, lakini pia madiwani na wadau mbalimbali ambao wana hoja za msingi sana tunaweza tukazungumza kupitia kipindi hiki ambacho kimewekwa wakifu kabisa kwa ajili ya kuzungumza masuala mtambuka, kwa maana ya masuala ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Nikukumbushe tu kwamba kitaendelea kuruka majira ya saa 12, hivyo usichoke kutufuatilia katika kipindi hiki pendwa kabisa cha Ongea Nasi. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Jina langu ni Elia Jackson Lupembe, lakini nyuma ya kamera ni Jamali Jafari. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.